Vijana wetu tunatoka Uvira, province ya Sud Kivu, ndio tunatumwa na mama wa kanisa Revolution Pentecostal of Church Canada BC, ndo balijisikia bakuye tuchangie pamoja kwa msaada wao kidogo yenye ilikuya, tuangalie koma jinsi gani sie wote tuweza kuwa pamoja, tunakoroga hata ile bui tunakunywa hata leo. Ndio ndo aliona yeye mwenyewe hawezi weza kuya huku, ndo akakamata vijana sie wawili hapa, mwenzangu naye hapa atasema jina yake, tukuye tujumuike pamoja, tukule hata kale kadogo kenye anatutumia. Ndio sie vijana tungali na ile nguvu ya kutoka hapa tutenda kule, tunatembea sisi tunachana kule me tate hapa hata pata ile nguvu ya kutoka hapa aende kule, aende natafuta vya atakula. Ndio tukaona ile kidogo yenye tuko nayo tuangalie kama jinsi tutachangia na tate yetu pamoja, tukule tukunywe, juu ni ya kidogo mbele ya macho ya wanadamu, mbele ya macho ya Mungu ni msaada. Asante. Asante sana. Ndio. Asante sana.
Merci, Mungu awabariki.
Tate. Asante sana. Asante sana. Tate, ndakoroga bui. Asante. Asante sana.
Merci.
Ndiyo, na nilipenda kuongezea kidogo, tutakuwa na nani kidogo kwa pale
Mungu awape nguvu, mtafika mbinguni.
Asante sana.
Merci, mubarikiwe sana.
Amina.
Ndio.
Wataikala tu kule vile.
Asante sana.
Shukuru sana. Tunashukuru Mungu mnatuletea ni kidogo ni vya mingi. Mungu hapo vya kidogo ni vya mingi. Mungu awabariki, mubarikiwe sana. Mumwambie Mungu amubariki, amwongeze miaka ya kuishi. Mnaenda mtaenda na Mungu. Siku za kurudia Mungu awachunge, mtakutana hapa. Ya kwanza tunakosa nini? Tunapata hii, tunashiba. Hii tunatushibisha tu. Ingine mtakuya Mungu abalete.
Jina langu Hangi Munyarube Pierre. Hangi Munyarube Pierre.
Umekimbia vita kutokea wapi?
Nimekimbia vita kutoka Kibumba.
Kutokea Kibumba. Maisha ya hapa unaona yako aje?
Ni maisha hapa naona kama maisha hapa haiko mzuri, ila tu kama vile mnanitolea tunapiga asante. Kwa tunaweza kupata kila mtu ananitolea Lakini maisha hapa ni ya lazima, sababu tulipata nafasi ya kuishi hapo kwa Padri Don Bosco. Hivi tunasifu sana kama mnatupatia kidogo tunakula ya bui, na tena mvula nayo inatutesa sana juu ya kukosa mabashe. Tunalala mvula iko inanyesha, tunakosa namna tunaifunika. Na siku nyingine kama Mungu anapenda, mtatutumia ile mabashe na kila kitu yote na chakula cha kukula.
Utaweza mwambia nini huyu mwenyewe alikupatia hii msaada?
Huyu mwenye alinipatia msaada, mimi nasema ni asante kwake na Mungu amubariki. Siku zingine atuongezee, kama Mungu anapenda atatuongezea yenye atapenda kama vile mkono yake.
Nini unaweza penda wakusaidie tena kesho?
Batusaidie mabashi, mabashe, batusaidie na chakula kama maharage naweza na makuni, hatukwage na makuni, ni kuuza makaa.
Ndiyo mama, hii ni msaada inatoka kwa mama wa kanisa inayoitwa Revolution Pentecostal of Church of Canada BC. Mama, kwa majina unaitwa nani?
Zawadi Dorothea.
Unatuambia unakimbia vita kutokea wapi?
Kutoka Nyanzale.
Maisha hapa kambini unayaona aje?
Maisha ya mgini ninaona inateseka sana. Nilikimbiaka na watoto sita. Wale watoto sita bababu sina aye, ninabakia mie peke naye kwenye alikimbiliaka, sijui kama alikimbilia wapi. Hapa ninateseka sana, sina kwa kuishi vraiment, niko mu bâche, mais mvula iko naninyeshea, ninakosa kwa kulala, nalala kumajiwe, watoto wanakosa vya kukula. Antuka ninashukuru sana juu umetuletea kabunga, watoto wangu walilala njala sana, kwenda wakurogea bui. Antuka ninashukuru sana.
Huyu mwenye alikupatia hii msaada unaweza kumwambia nini?
Mungu amubariki sana juu amenisaidia mwa hii mchana wa leo.
Nini unaweza penda wakusaidie tena kesho?
Naweza penda waniletee chakula na bâche na nafasi ya kulala, ninalala kumajiwe.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ningabandi Martina.
Umekimbia vita kutokea wapi?
Rutshuru.
Rutshuru. Msaada hii kidogo ambao umepewa, unaweza mwambia nini mwenye alikusaidia?
Yo, namshukuru sana, Mungu amubariki juu ametutosha mbali. Hivi hapa tumepata haka kabunga, njala ilikuwa inatafuta tumia humu. Lakini kwa hizi ametutumia haka kabunga, maana yake ametutosha mbali, tutakunywa kabuyi na roho itatulizana.
Ndiyo.
Mungu amubariki sana kwa yenye amefanya, yenye amewaza, Mungu amuzidishie kwa matendo yenye ametutendea.
Nini tena utaweza penda wakusaidie kesho?
Kenye naweza penda atusaidie hapa, kweli tuko kwa mabâche, lakini mvula inatutesa, tunakosa mabâche. Walitupokea, mwenye alitupokea padiri hapa Don Bosco, lakini tunateseka juu ya kukosa mabâche, mvula iko inatunyeshea ba mingi na kukosa chakula, njala tu inaendelea kutusumbua. Juu hatuyafika wakati ya kusema tunaweza rudia na kwetu, twende turudie mama mingine yetu tulime, wala tutafutishe, tungali tu mu kusumbuka sumbuka. Kwa gisi ametusaidia hivi, atusitusahau. Mungu aendelee kumupatia hii mapendo yenye amefanya, hata siku ingine kama Mungu anambariki, atukumbuke tena.